Ex-boyfriend wa mwanamitindo KIM KARDASHIAN, PETE DAVIDSON, anadaiwa kumchumbia KIM KARDASHIAN kabla ya kuachana kwao. Kwa mujibu wa Radar Online, wameandika kuwa Pete alikuwa anaharakisha mambo kwa KIM KARDASHIAN huku watu wake wa karibu wakimsihi kwenda taratibu kabla ya mambo hayajaharibika, lakini alikuwa mgumu sana jamaa kuelewa. Nikinukuu kile ambacho wamekiandika, Radar Online nasema kwamba kila kitu kilikuwa kwa haraka sana. Kim alikuwa anataka mambo yawe taratibu, lakini Pete hakuelewa na badala yake alimchumbia. Yes, Radar wanaendelea kuandika. Of course haya ni mahojiano ambayo alifanya na moja kati ya watu wa karibu wa PeteDavidson. Radar hapa wanaendelea kuandika kwamba Pete ni kama amechanganyikiwa. Kila mtu alimtahadharisha kuwa atampoteza Kim kutokana na haraka zake, lakini hakusikia. Kumbuka huyu ni yule yule aliyemvisha pete Ariana Grande ndani ya wiki chache tu za mahusiano yao. Pete hakujifunza kitu kupitia mahusiano yake ya nyuma. Yes, wawili hao bana wameachana baada ya mahusiano yao kudumu kwa muda wa miezi 8 tu. Yeah. Tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea kati ya kapo hii kutokana na tetesi za kwamba wameshaachana tayari. Tumeona jinsi ambavyo Kanye West anaandika kupitia Insta story zake, ameshaanza tena zile drama. Kwa sasa hivi amesema kwamba PeteDavidson amefariki dunia akiwa na miaka 28, ikiwa taarifa yake inakuja soon tu baada ya taarifa za Davidson kuachana na mpenzi wake KIM KARDASHIAN.